Once again, ladies and gentlemen, karibuni tena katika MDOPE UJUZI, channel ambayo inakupa ujuzi kibao. So leo hii nimekusogezeeni kwamba unapotaka kujiandaa na usaili wa jeshi la polisi Tanzania, ambao wale wamebahatika kuitwa kwenye usaili, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyazingatia au ni vitu gani ambavyo ili uweze kupita katika huo usaili au upate nafasi nzuri kabisa ya kuweza kupita katika usaili wa jeshi la polisi, mambo gani ambayo unatakiwa kuyazingatia. So kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili tuendane sawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So kabla ya kuanza kuona haya mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa, ni lazima kwanza tuangalie katika website ya polisi kwamba tangazo la usaili hili lilikuwa linataka nini. Kwanza kabisa, kitu cha msingi kabisa tangazo hili kwamba usaili utaanza tarehe 29 hadi tarehe 11 mwezi ule wa 8. Sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba mbona ni siku nyingi, imekuwa vipi? Sasa kwa mujibu wa tangazo, ukisoma pale kwamba mambo ya msingi kabisa ambayo unatakiwa kuwa nayo unapoenda kwenye huo usaili, kabla tujaanza kuangalia, ni kwamba kila mmoja anatakiwa kufika akiwa na vyeti halisi vya taaluma, cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha mamlaka ya utambulisho wa taifa au namba ya NIDA kama huna kitambulisho au namba ya NIDA, pamoja na nguo na viatu vya michezo. Sasa cha msingi kabisa pale wamesisitiza kwamba kijana ambaye atafika zaidi ya tarehe 29 au baada ya tarehe 29, ni wewe ukafika tarehe 31, kwamba hatapokelewa. Kwa maana kwamba usaili huu utafanyika kwa hizo siku kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 11. Sasa na ndio maana hapa juu wamesema uje na nguo za michezo pamoja na viatu. Ina maana usaili huu sio tu wa mahojiano, bali ni usaili ambao utaangalia vitu vingi sana kwa hawa vijana ambao wanategemea kufanyiwa usaili. So tukija kwenye mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyazingatia unapoenda katika kufanya usaili, moja kabisa kwamba kuna mambo ya kuzingatia kabla ya usaili. Kwamba ishu ya kwanza ni lazima usome tangazo la kuitwa kwenye usaili vizuri, ambapo kama ambavyo nimekupitisha ni lazima usome hilo tangazo vizuri kwa kuzingatia muda. Vile vile lazima uzingatie utayari wako, kwamba unapoenda kufanya hii kazi kama kazi nyingine, lazima uzingatie utayari wako wewe wa kimwili na kiakili. Vile vile usome angalau historia ya jeshi la polisi uweze kuelewa unachoenda kukifanya ni kitu gani. Ni very important. Na kupata historia unaweza kupita kwenye website ya polisi ukisoma. Nimeshasema jiandae kisaikolojia na kimwili. Issue nyingine ni mambo ya kuzingatia katika swala zima la utayari wako, kwamba jiweke tayari kiakili na kimwili, kwamba jeshi la polisi lenyewe actually ni matumizi ya nguvu na akili. Kwa hiyo jiandae kufanya mazoezi hata ya kuamka mapema asubuhi, uweze kujizoesha ili hizo wiki mbili utakuweza kuzifanyia hizo usaili ili uweze kuwa angalau wanakuona. Issue nyingine, kipindi cha usaili ni very important. Na kukumbusha, kipindi unafanyia usaili, either inaweza kuwa ni usaili wa wiki mbili au ni usaili wa siku moja au unapoitwa kwenye kuhojiwa. Kwanza kipindi chote onyesha tabia njema. Jeshi la polisi lenyewe linasisitiza sana sana tabia njema, ndio maana linakamata wahalifu, kwamba wewe unayekamata mhalifu lazima uwe na tabia njema. Vile vile usifiche kipaji chako, kwamba lazima ujionyeshe kwamba unacheza mpira, jionyeshe, unaweza kupika, jionyeshe. Whatever you have, just show, onyesha hicho kipaji chako. Uaminifu, kujituma na uadilifu vile vile ni nguzo bora sana. Wakati unafanyiwa usaili, jiamini. Kama unafanyiwa assessment, ile self assessment, jiamini. Jibu maswali kwa ufasaha, muda wote kwa msafi. Narudia tena, muda wote kwa msafi, kwa sababu moja kati ya vitu vya msingi jeshi la polisi wanachozingatia ni usafi. Kama una ndevu, toa ndevu zako. Usipende sana usio usafi kwanza kujipodoa, na usafi wa kuwa nadhifu. Vile vile ongea lugha fasaha, acha kuongea lugha za mitaani. Vile vile unapoulizwa swali lazima ulielewe swali, usijibu swali kama hujaelewa swali. Mambo ya kuepuka unapoenda kufanyiwa usaili, kwa sababu mnakutana na watu wengi, epuka ukorofi au ugomvi.
Ulevi, matusi, dharau na kiburi. Unajua kazi ya jeshi huwa inaongelewa mara moja na unachukua amri. Sasa wewe ukileta dharau au kiburi, chochote utakachoambiwa jeshini lazima ukichukue na kukitendea kwa mujibu wa vile ambavyo unaagizwa. Kinaweza kuwa ni kitu cha kipumbavu, lakini lazima ukichukulie serious. Issue nyingine, kumbuka, kazi ya jeshi la polisi inahitaji uvumilivu na kujitoa. Actually ile ni kazi ya jeshi. Kazi ya jeshi inahitaji kugangamala. Wale wazee wa chenja kuimba nyimbo lazima ujitoe ufahamu kidogo. Usikatishwe pia tamaa na mateso madogo kama mazoezi au matusi hapa na pale. Vile vile piga kazi kama punda. Jitoe hizo siku ngapi ili uweze kuishi maisha mengine hapo fresh. So mwisho kabisa, nipende niseme asante na karibu tena katika MDOPE Ujuzi. Nikutakie kila la heri, all the best wewe ambaye unaenda kufanyia usaili. Kama una swali lolote basi achia comment hapo chini. Najua wale waliopitia JKT hawatakuwa na mambo mengi sana, watakuwa wamejiandaa, lakini wewe mwenzangu na mimi, kama una swali lolote achia comment hapo chini ili tuweze kuendana sambamba. Shout out until next time.